The human-wildlife conflict has continued to give sleepless nights communities, mostly those adjacent to national parks and sanctuaries within 46 counties, as government allocates over 900 million shillings for compensation, as Hezron Kimari now reports from Voi.
Well, human-wildlife conflict has continued to be a menace to about 46 counties in the country, where Taita Taveta County is one of those counties which have been affected by human-wildlife conflict. And this has led the government through the Ministry for Tourism and Wildlife to allocate a budget to a total of over 900 million to compensate the victims. And Taita Taveta County will be receiving over 51 million. And today we'll be getting an opportunity to hear some of the opinions by the leaders and also the Cabinet Secretary for Tourism.
Hii intergovernmental, manake nyaona nyote, hata PS una support, hata waziri nishaongea naye ana support, hata tushaongea na bwana Ikanga na support, hata maafisa wenu wa chini wana support. Sasa situkubaliane hii intergovernmental twende mbio mbio, so that angalau tuanze kupata mgao ambaye kwa sababu ya hii paka yetu. Manake kwa sasa hivi the only count which is unique, it is ours, and we should consider hata CRA tushaongea na wao, ambapo kama zingine reserves zinapata, kwa nini Kenya moja sheria inatumika tofauti tofauti? It should be the same. Msimeno ungekuwa unaranda sawa sawa kwa kila Mkenya.
Safari hii tumesema, Mheshimiwa PS na kaka yangu mkubwa Mbiuki, hizi nafasi za Kenya nzima za KWS ziwekwe kwa meza, tuangalie wanafaa wapate ngapi, na ile yetu tunaomba tupewe jamani.
Nataka kuzungumza juu ya committee ya compensation. Nimekuwa nikipitia yale majina na zile compensation watu wamepewa. Utakuta mtu mwingine amepewa shilingi 6,000 na mwingine amepewa shilingi milioni 3. Sasa ninauliza, huyu wa milioni 3 hiyo shamba yake imetoshana vipi? Na huyu wa 6,000 imetoshana vipi? Surely mmejaribu kufanya mambo hayo, hebu angalieni tafadhali, isije ikawa kwamba tunanyanyasa wengine na wengine wanakula juu ya wenzao.
Katika kaunti zote ambazo zitaweza kulipwa nchini Kenya ni kaunti 46. Taita Taveta ikiwa mojawapo. Na katika hizo kaunti Taita Taveta itapata kibali ama pesa ambayo itakuwa nambari 2 katika Kenya mzima kwa wingi wa zile pesa tutakapozipeana leo. Ya kwanza itakuwa ni Kajiado, mnajua wale wanaishi pamoja na hao wanyamapori na hivyo wameathiriwa pakuu.
Kama ni sera ya serikali watu kupewa shares, na sisi share yetu 72% tupewe. Ni hivyo ama sio hivyo? Ya tatu, nimesema KWS ni shirika la wasomi. Ukitembea kwenye conservation area zetu, ranches na nini, tunajua watu wanalipwa carbon credit. Kwa nini KWS iko na asilimia 62 ya mbuga zetu? Kwa nini hawachukui hiyo carbon credit ya area hizo, alafu tukakaa kwa meza tukagawanya na sisi tukapata zetu?
Hii pesa tunashukuru, lakini mimi kwa sababu ni mtaalamu wa mambo ya pesa, nimeangalia ile compensation mmeleta Taita Taveta 51, 52 million, na pesa mgao tuliopitisha katika bajeti ya kitaifa ni mgao wa milioni 900. Sasa ukifanya 51 divide by 900 million unakuta ni asilimia kidogo mno. Kando na hilo, claims za watu wa Taita na Taveta ambazo hazijalipwa kufikia mwaka jana zilikuwa ni 414, 414 claims. Zina total yao ni milioni 145. Leo mmetuletea 51 million. Hizi zingine Milioni 96 ziko wapi? Taita Taveta ndio ya pili katika ule mgao ambao tunadai serikali kuu wa kucompensate watu wetu, ya kwanza ikiwa Kajiado.
Well, as you have heard, those were sentiments by leaders and also the Cabinet Secretary for Wildlife and Tourism in the country concerning wildlife compensation. Reporting for KTN News from Voi, I'm Hezron Kimari.
Kimari.